Yes, karibu tena katika taarifa mbalimbali ambazo nitaendelea kukufahamisha na kukujuza leo yote ya kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo ni za muhimu ndani ya chaneli yetu. Kikubwa zaidi ni Simba Sport Club inahitaji maboresho ili kutimiza ndoto ya Try Again, ambaye amesema Simba Sport Club itachukua ubingwa wa Afrika msimu huu. Nisipoanza kwa kuwapongeza Simba kwa mafanikio waliyopata ndani ya misimu minne mfululizo, nitakuwa sitendi haki kabisa. Simba hii imeacha alama kukumbukwa kwa miaka mingi ijayo na vizazi vijavyo. Ndani ya miaka minne mpaka sasa wametinga hatua ya makundi mara mbili klabu bingwa Afrika na mara moja kwenye kombe la shirikisho yaani CAF. Wameingia robo fainali klabu bingwa Afrika mara mbili. Wametoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara nne mfululizo. Wamefanya mambo makubwa yanayopaswa kusifiwa. Hongera Simba Sport Club. Licha ya mafanikio hayo makubwa, Simba Sport Club msimu huu imeanza kucheza chini ya kiwango chake. Anayefuatilia soka ataelewa na maanisha nini. Simba wanakwenda kucheza hatua ya makundi shirikisho yaani CAF, ambapo watakutana na vigogo wengine. Red Arrows wanapaswa kuwa daraja la kujifunzia wapi maboresho yanatakiwa kufanywa ili itoe ubingwa wa Afrika. Ule Alassane Diarra na Simba ya Mbaya wa Red Arrows jana walivyokuwa wanaikata ile midfield ya Simba Sport Club imenikumbusha Calvin Nashon na Bakari Kagoma kwenye mechi dhidi ya Geita Gold. Katika michezo yote miwili Simba walizidiwa sana eneo hilo la kiungo, hasa katika mechi ya jana. Sadio Kanouté kama huo alionyesha ndio uwezo wake wote. Simba wanapaswa kujua walisajili mchezaji wa kawaida sana, bado anazidiwa na viungo hata wazawa. Eneo lingine ambalo naona kabisa wasipolifanyia maboresho kuelekea makundi wanaweza kupata aibu watakapokutana na opponent kwenye kiwango bora kuliko Red Arrows ni eneo la defense. Ndani ya michezo minne ya mwisho Simba Sport Club imeruhusu magoli manne ikitoa Inonga za Zimbabwe na Kenneth. Mabeki wote waliobaki wanacheza chini ya kiwango chao. Big up kwa Kapombe jana kubadilika sana, sabu yake kwa Bernard Morrison ndio ilienda kupunguza angalau kidogo hatari dhidi ya Red Arrows. Simba ikifanyia maboresho maeneo hayo ya defense midfielder na inaona kabisa ikifika mbali kwenye michuano ya kombe la shirikisho yaani CAF. Kinyume chake sio hatari tu kwenye shirikisho bali hata kuelekea Disemba 11 Simba itaweza kuweza kuwa katika hali ambayo ya sintofahamu. Kutokana na hili basi Simba inapaswa kufanya marekebisho katika sehemu hizo ambazo nimeweza kukutajia, ikiwa ni sehemu ambayo wamekuwa wengi wachambuzi wengi na wadau mbalimbali wa soka wakiona ni sehemu ambayo Simba imekuwa ikiruhusu sana kushambuliwa kwa ukubwa zaidi na kutokuweza kufikia yale malengo ambayo wamekuwa wakijiwekea kwa muda mrefu na kwa wakati mrefu. Kwa hiyo Simba wanapaswa wajifunze kutokana na hichi ambacho wamekutana nacho mbele ya Red Arrows pamoja na mchezo wa Geita Gold ambao ilikuwa ni miongoni mwa mchezo ambao ulikuwa mzuri kwa Simba, lakini katika nafasi mbalimbali walionekana kuwa wazembe katika mchezo huo. Lakini pia katika mchezo dhidi ya Red Arrows pia walionekana wakiwa katika kiwango ambacho sio sahihi katika eneo la defense, midfielder, yote ilikuwa ni sehemu ambayo Simba wamekuwa wakikwazika. Kwa hiyo Pablo Franco Martini tunaomba ulifanyie kazi katika hilo. Wachambuzi mbalimbali wamekwisha kuzungumza, wadau wa soka, lakini pia wachezaji wanapaswa kuleta kile ambacho wanapaswa kukileta. Sadio Kanouté alionekana kuwa ni mchezaji bora ambaye ameingizwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kama kwa siku ya jana mchezo ambao alikwisha kuonesha mbele ya Red Arrows ndio kiwango chake kile, basi Simba wajua wamemsajili mchezaji wa kawaida, na kama ni wa kawaida basi wanapaswa kumweka sawa ili kuendana na soka ambalo lipo hapa Tanzania. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzifikia taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV.